Wafanyabiashara pamoja na hatua zinazoendelea kuchukuliwa, lakini bado wanalalamika utitiri wa kodi katika biashara mbalimbali. Kwa mfano, mkoa wetu wa Pwani sisi unaongoza kwa viwanda, na nachukua fursa hii kuupongeza uongozi wa mkoa wetu. Lakini katika maeneo mbalimbali, kwa mfano wilaya ya Mkuranga, viwanda vinavyotengeneza gypsum, kwa mfano kiwanda cha Knauf kinalalamika tozo kubwa ya karatasi ambayo imewekwa kwa ajili ya malighafi ya kutengeneza hiyo bidhaa za gypsum. Lakini sambamba na hilo, tunavyo viwanda katika eneo la Kibaha. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri, umeainisha namna gani serikali itaenda kujielekeza eneo letu la Tamko, lakini na mchango wake wa tozo mbalimbali wa zaidi ya bilioni 5. Lakini Mheshimiwa, katika maeneo hayo pia zipo changamoto za masuala ya miundombinu wezeshi. Kwa mfano swala la nishati, nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Nishati, ni siku 3 zilizopita alitembelea maeneo yale na kuwatia moyo wenye viwanda na kuambia mipango ya serikali namna gani itawezesha umeme wa uhakika wa maeneo hayo usio katika katika, lakini tunaomba hatua hii ifanyiwe haraka. Lakini sambamba na hilo, sisi wanapwani tunaomba serikali kwamba viwanda hivi pamoja na kwamba tunaongoza kwa kuwa na viwanda vingi, lakini ajira hata zile ambazo zisizohitaji wataalamu, vijana wengi wamekuwa wakikosa ajira, lakini pia mazingira kazini ya wafanyakazi, lakini pia ujira wa wafanyakazi hawa. Kwa hiyo tunaomba serikali ishughulikie hayo. Naipongeza serikali pia kwa kuainisha eneo la uwekezaji la Bagamoyo, lakini pia kwa kuwa serikali ina mpango wa kuongeza uzalishaji wa sukari, naomba niwakaribishe wilaya ya Rufiji na wilaya ya Kibiti. Yapo maeneo ya kimkakati kwa kutumia bonde la mto Rufiji na uwezo wa kujenga viwanda hivyo vya sukari. Lakini pia niipongeze serikali yenyewe kwa kutumia mifuko yake ya hifadhi ya jamii kuwekeza katika viwanda mbalimbali. Lakini katika hili, kwa kuwa serikali imewekeza, kwa mfano serikali imewekeza katika mradi wa Mkulazi, CAG ametoa maoni kadri muda wa manunuzi wa mashine unavyochelewa, kiwanda hiki cha Mkulazi kinapata hasara. Niombe serikali, jambo hili liko ndani ya uwezo wao, wajitahidi ili nchi yetu itosheleze kwenye uzalishaji wa sukari. Lakini pia natambua mkakati wa uzalishaji wa vifaa tiba. Ripoti ya CAG imeainisha namna gani serikali kupitia mifuko ya hifadhi ya jamii ilivyowekeza, ilivyotumia hela zaidi ya milioni 900 kuanzisha kiwanda hiki katika mkoa wa Simiyu, lakini mpaka leo zaidi ya siku 500 kibali cha ujenzi wa kiwanda hiki hakijatoka. Lakini sambamba na hilo pia kuna kiwanda cha chai, mifuko ya hifadhi ya jamii Mponde kunataka kuwekeza. Niombe serikali kwa kuwa ndio yenyewe ambayo imeona iwekeze kwenye miradi ya uwekezaji, basi jitahidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku.
Rais Samia.
Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.